Wale waliua father, hao watu wote waliua father, wakaua ule fundi, wakaua pia ule mtu alikuwa anafanyia contractor, na mtu yoyote ameua mtu na anajua amekimbia, anajificha chini ya Meuno hapo chini, anajificha Kaptogol, anamekimbia sasa ako Kamalogon na anakaa kwa Mr. Nani. Ambia hawa hakuna penye kukimbia. There is nowhere to run. We will look for you day and night. Kitu ya maana, jipeleke kwa police station ndio ujiassure your long life, upitie kotini ukuje uishi. Mumesikia? Number 2, mtu yoyote ako huko bado anatembea tembea, anafanya hiyo ukora ya kutaka kupigana na muache vitisho. Wacheni vitisho. Oh, tutatafuta Kipchumba, oh, tutaenda kwake, oh, tutafanya nini? Hiyo vitisho mwende mtishe mtu mwingine. The only solution itasaidia Marakwet wakuwe watu ya kusonga mbele ni kuondoa our majangili from our community once and for all. Kater kwa mater kwa. Kater kwa kai? Mami, mpaka Malokon tutakuja. Tutakuja. Everywhere. Hawa IG akishindwa na Marakwet constituency kadogo, land yenye iko ka small corner. Sasa atasaidia aje huko border na sehemu zingine? We have to solve this problem once and for all. But there is a good news. We don't have to deal with somebody. That person anajileta mwenyewe. Sisi ni wazazi, sisi ni viongozi, sisi ni nani? Anajileta, tuna hand over kotini, natafuta evidence. Akipatikana na makosa, analala ndani, miaka chache iko mbele, anatoka, amekuwa amebadilika, anasonga mbele. Mwenye mwingine, mwenye namna hiyo, namna hiyo. There is a safer way of dealing with this problem. Number 2, wale vijana hawajaiba, hawajaua mtu, lakini wako na nia ya kuiba na kuua mtu na wako na bunduki. Ambia hawa, nimesema jitolee, wachana na bunduki, kuja ongea na hao viongozi, ongea na sisi, tutakupeleka TTI, uende usomee plumbing, usomee masonry, usomee mambo mengine, uende kujenga housing na uachane na vita huko nyumbani. Kater kwa hiyo mwe? Mumesikia? Na watuma chiefs na assistant chiefs. Muende mfanye baraza na wazazi. Waambie wazazi, kwa sababu tunataka watoto wetu wabadilike na waokoke na waishi maisha marefu. Ambieni hawa, there is time to change. There is time to change. There is no need to fight. There is no need to lose life fighting with police officers. Call those parents, mwambie kila mtu aongeleshe mtoto yake ndio aweze kubadilisha, ndio akizeeka mtoto yake amchunge yeye. Otherwise it will be the opposite. Katar wayomu ndomere kwa kita kebemberesa nde yeah wa kala kala ka ngalala peace meetings, yeah, oh kala mzee wa wapi negita ji siling lo ya peace meeting kwa kwale risasi. Hiyo story imeisha. Number 3, number 4. Wale professionals wananunua risasi na kununua bunduki na wale wana host hiyo criminals na kupatia hawa pesa, na wale wanauza risasi na bunduki kwa nyumbani, na wewe ni mwalimu, wewe ni mwanabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni askari, you're working with the police service but you are selling bunduki na uni nini. Mi nasema this is the last warning. Koma hiyo biashara, jitokeze kwa polisi. That's how you prolong your life. Uendelee na sisi, uendelee na IG, maisha yako itakuwa kwa hali hatarini. Tumekubaliana? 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 How many people say this is the end ya mambo ya banditry kwa Kerio Valley? Iishie hapo. Si namna hiyo? Na haijalishi Chesisika aende mpaka wapi? Huyo nani aende mpaka wapi? We will get them. It doesn't matter where they are. We will get them. Mami, that is why Makungombo Kumwaru open warning kwamba if you know you are in that business. Kuna wengine wanaenda hapa Uganda, wanaenda kununua risasi, wanaleta, wanakuja kudistribute kwa Kapsowar hapo, wanatembeza ingie village huko. Kuna walimu kazi yao ni kuhost criminals. Kuna wanabiashara kazi yao ni kuhost criminals. And I've told county commander there is no way somebody anabeba risasi kwa jerrycan kutoka Kapsowar kupeleka mpaka Tot na we hujui. Ama abebe risasi kwa Probox, anajifanya anabeba watu. Na mimi I don't need intelligence report. I live in this community. And everybody, kwanza ambia those criminals, mnaua watoto ya watu bure. Hawa watu wenye mnaenda kupiga watu wa nje hawajui nyumbani. Ni wazazi ndio wanatuita, kwa sababu wazazi hawaishi kwa nyumba tena. Ni wazazi hao wanatuambia hii mtoto ataniua. Wamama waendi soko tena, hao ndio wanatuambia huyu ndio anatusumbua. So msiende kusumbua chief ama msumbue government officials ama mwende msumbue the community ya Marakwet. Wamechoka na mambo ya banditry. That is why they give out information. So you are harassing chiefs for nothing. Mnasumbua chiefs, mnasumbua watu wa kutoka nje, mnaenda kupiga father. Father, there is no, hakuna mtu father alimwambia mambo ya banditry. Banditry is because our parents are tired. They are professionals that are tired. They are people who are tired and they are giving information. So ukijaribu kwenda sasa utaua nani? Utaua baba yako ama mama yako ama ndugu yako, mnaishi kwa nyumba moja. There is only one shortcut. Toa bunduki, toa risasi, badilisha na kalamu na badilisha na masonry, tutakupeleka college. Hiyo ni message yangu ya Elgeyo Marakwet County. Katari wa hiyo mwe. Amobo yo lo kazi ni. Kazi kidogo nyinyi. Kazi kidogo sana. Akwa mba chief ma ba chasa tagle kala ke wasat f kala ke ramani. Kure kwa kwane. Kure kwa kwane. Ko tu kure kwa bi le chief chumba. Ile jine we chai chi le lo kwaro ka ke cham. Umesikia? Na nimeambia huyu IG mimi sitaki kujua majina yao. Sitaki. Sitaki kujua majina ya wenye wanauza bunduki. Sitaki kujua majina wenye wanauza risasi. Sitaki kujua hata wenye wanafanya hii maneno, sitaki. Ingawaje tumeshajua wengine vile mmesema, sitaki kujua. We nyoroshe tu bwana IG. Nyoroshe hii watu na unyoroshe vizuri. Wewe una consult mimi ya nini? Nyorosha. Hata mwalimu anauza risasi, si wewe unajua what to do. Mtu anajifanya ni contractor, lakini kumbe ndio maintain kuwa contractor kwa huko Kerio Valley, yeye ikuwe peke yake ndio huko ndio anapiga watu wengine. So wewe nyorosha hii watu. Huko Samburu si tunajua. Tunajua kwamba one businessman analipa mwingine kuua watu kwa matatu ingine, ndio matatu yake ikuwe barabara ya kwenda Baragoi, kwenda Maralal peke yake. So why do we waste time? Tunanyorosha mwenye si Bishop amesema twende the source. Tunyoroshe huyu, hakuna risasi itafika huko. Ama mmesemaje? Kiketire ng'alechu yoto kilowit. Ele ni OCS, kala OCS, kala ng'o ng'o. Makikileche kwa kinye iro ng'ala kidogo. Na bado. Na kuna watu wengi sana wanavaa tai na wanaambia watu Bwana asifiwe. Lakini wako biashara day and night ya kununua risasi, kuuza bunduki, kuuza. Bwana IG, hawa polisi wenye wanapatia risasi bandits, why are they still in our service? They should be wavutwe, alafu kesi yao itafanya wakiwa nje, you know? Yeah? Au wenye wanachukua bangi wanakuja kudistribute kwa watoto wetu huko Tot, watolewe kwanza, wafanye nini? Watoke. Then now tutaongea. Kuongea tutaongea vizuri sana kanisa. Tutaongea, tutatembeleana, tutaenda mpira, tutafanya mambo yote, lakini kidogo kuna kidogo pa. Kidogo. Kidogo. Atere kwa ba kiro kile yomet nyama kiro tekle kala kine akwiro.
So lagochu mengechen 19, 20, 21, 22. Kama imewashinda kuongelesha hawa, ulimwengu itaongelesha hawa. So hii meeting, kama hakuna kitu umebeba kutoka hapa, na wewe ni mzazi, na mimi niko live pia, na wewe ni chief, peleka hiyo message nyumbani, ambia watu yetu there is a window, tuwachane na hiyo ujinga, tuishi pamoja, ndio watu wetu na watoto wasiumie. That is all. Sasa tunaweza ongea sasa mambo mengine. Hii mambo ya police station, police station hapa, operation hapa, hiyo ni mambo ya kuharibu pesa ya serikali. Hii operation ni operational, nini, operational, operation yenye haiishi tangu nikuwe senator mpaka saa hii, mtu tu ako huko ati anafanya operation. Tumeni allowance ya operation, chakula ya watu wenye wako operation, sijui promotion ya mtu ameenda operation. Why are we having operation in Tot? Mahali ni open. Why should we? Marakwet is a very open place, very small, good infrastructure. Wacheni uongo ya security roads. Compare Marakwet na Silale. Marakwet mahali gari yote inaweza enda, inakuja kuwa ni debate ya security road, sijui nini nini. We know where those characters are. We know where they have meetings. We know the people who are facilitating them. We know even those who pretend they are in peace meetings and giving them pesa ya kufanya mambo ya risasi. So let us stop this behavior from us professionals to leaders to the community. And then we will sort this issue once and for all.